Mimi niko na my brother hapa, of course tumekutana kwenye The Best of Jinako maeneo ya Kidimbwi. Vipi brother?
Poa poa.
Kama kaa fresh kabisa.
Kama kaka kabisa. Fresh kabisa.
Kwanza niseme tu umependeza sana, lakini pia nataka nijue nani alihakikisha muonekano wako wa siku ya leo.
Ah, mimi navaa tu ndugu yangu. Navaa ya.
Okay, tunamwongeleaje kwanza Jinako?
Iko poa kabisa. Tupisi.
Umeweza kufika hapa na imani pia utakuwa ni mdau mzuri sana wa muziki na umefuatilia muziki wake kwa muda mrefu. Una kipi cha kumuongelea katika siku yake hii njema leo?
Tusherekee. Tusherekee.
Okay. Kuna wako wasanii wengi sana wanafanya vizuri. Of course Jinako ni moja kati ya pia msanii ambaye anafanya vizuri sana. Kwa muziki wake ulikuwa una enjoy namna gani tangu alipoanza muziki wake hadi hivi sasa?
Nilikuwa na enjoy sana. Sana.
Ni muziki gani hasa wa Jinako ulikuwa unaofuatilia sana, na mapiano?
Mingi sana. Mingi sana.
Ni msanii wa aina gani?
Yuko bro, yani napenda ile rap yake, naipenda sana.
Rap.
Alafu rap ya.
Kwenye upande wa mapiano?
Nayo iko vizuri.
Okay. Tumekuona kwenye movie nyingi sana ukiwemo Mama Kimbo, umefanya vizuri pale, lakini pia na movie ambazo zinaendelea sasa hivi. Unaliona wapi tasnia ya filamu Tanzania, kwa sababu umepotea kabisa kwenye upande wa single, mpo kwenye filamu.
Vitu vibadilika. Kwa kitu kinachoenda na upepo na watu ndio wanaenda nacho. Kama sasa hivi upepo wa mapiano, watu wanaenda mapiano. Ndio vitu vinavyoenda hivyo. Yeah.
Upo kwenye movie gani sasa hivi?
Sasa hivi sipo kwenye muziki yote, lakini soon nitakuwa.
Umejipa likizo?
Vitu vinajipika. Tunavipika vitu.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna msanii kutokea nchini Kenya, of course kama yeye ni mdau pia wa muziki, alikuwa anaongea moja mbili tatu zake anavyofikiria kwenye muziki wetu wa hapa East Africa Mashariki, anamzungumzia Otile Brown. Kwenye moja kati ya interview alikuwa anaifanya, aliongelea kwamba wasanii kwa nyumba ambayo anaishi yeye kwa upande wa Kenya ni nyumba ambayo kitanzania hapa angeishi kwenye hekalu, yani jumba kubwa la kifalme. Kwa upande wake alisema hivyo na ilizua taharuki sana kwenye mitandao ya kijamii, kama anachafua hivi, lakini pia kama amekuwa ametudharau kwa namna moja ama nyingine. Neno kama hilo ukisikia,
Unajua mimi kwa upande, mimi kama HAMIS Actor, kwa upande wangu ni mtu mwenye sometimes tunaongea tu kujinadi. Wengine wanaongea tujulikane sisi tunaishi maisha vizuri. Sasa mimi nakwambia nina gari. Kama nakwambia tunakutaarifu lakini unajua, lakini nakutaarifu. Nyumba zile zile, magari yale yale mkubwa. Tofauti kampuni tu. Yeah.
kwa hiyo kuna muda wasanii mnaamua mjinadi tu ili mradi mambo mengine yaende.
Sio kujinadi, kujisifia.
Tutegemee na yeye siku moja labda pengine huko mitandaoni kuna vitu naviongea.
Mungu akinipa uzima na afya lazima nitajisifia na mimi.
Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Tuendeleze na kiki au kuna muda game inabidi ichangamke?
Amna, unavyoweza jikune unavyoweza. Yeah.
Tumeona msanii Alikiba amezindua redio yake siku ya jana. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa muda mrefu, na tumeona ni wako tasnia imezidi kuchangamka, watu wengi wanajiingiza kwenye mambo tofauti tofauti ya kibiashara. Kama yeye ameamua kuingia kwenye media, una maoni gani kwa upande wako kwake?
Ni vizuri. Ni vizuri sana tu.
Nje na filamu huwa wanafanya harakati gani?
Biashara nyingi sana mkubwa, nyingi sana mkubwa. Tusianze kuchunguzana sasa hivi. Watu na mitikasi yetu na upambanaji wetu. Umenielewa? Maisha mfano unavyoweza wewe. Tutafutane. Si umenielewa?
Okay, tumalize na hii hapa. Wako wasanii wengi sana wanajihusisha na masuala mazima ya filamu, wakubwa wadogo. Una kipi cha kuwashauri kwa mwaka huu 2024 wakizingatie sana?
Ndio maana ukaambia huu mwaka wa kuforce bro, tu force.
Okay, shukrani sana brother.
Asante sana.
Asante sana.